Mpira upo hivyo, unasikia?
Ongea na mic, ongea na mic, usiongee na watu, ongea na mic.
Sikilizeni. Professionalism ya ushabiki.
Mwacheni aongee.
Yani mshabiki wa mpira anaongea mpira.
Ndio. Sawa.
Yani ushabiki sio ngumi. Mpira sio ngumi. Mpira ni furaha. Naongea sasa. Sawa, naongea. Naongea jamani.
Ongea, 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 ongea.
Mpira
Ongea, ongea.
tunaongea. Haya, okay. Okay. Kama nimekosea.
Amefanya nini?
Sawa.
Forward wako amefanya nini jana? Forward wako jana amefanya nini?
Ndugu mwandishi wa habari,
Forward wako amefanya nini ule shoga?
Na mnanioji mimi, mnahoji hao. Naomba nizungumze.
Tunakuhoji wewe.
Naomba nizungumze. Mimi
Tunaomba mwache sasa
mpira upo hivyo. Mpira haupo hivyo. Yaani mpira upo hivyo. Sawa. Mpira upo hivyo. Watu wanachokimaanisha ni kwamba mpira ni ushabiki na ushabiki ni furaha. Yaani Simba na Yanga sio maadui. Ila kuna watu wachache kama hawa wasiojua mpira wanahisi mpira ni uadui. Mpira sio uadui. Leo Yanga akienda kushiriki klabu bingwa akaleta ubingwa Tanzania, mimi kama Mtanzania nitajivunia. Sisi unaelewa? Leo Simba akienda kushiriki akaleta ubingwa, wana Yanga watajivunia kwa sababu anawakilisha nchi. Tunapokosoa makosa tunamaanisha kwamba
Shehe, wewe unaongea kwenye kamera ujue. Nyinyi ndo wa kwanza kupiga washabiki wa Yanga ujue.
sikiliza sasa, tunachokosoa makosa ya wachezaji tunamaanisha kwamba tunahitaji timu ifanye vizuri ili kwa faida ya nchi, sio timu.
Wewe unaongea kwa sababu kwenye kamera shehe.
Matokeo ya leo yamekuwa faraja kiasi gani kwako baada ya nyie hapo jana kupoteza, lakini wapinzani wenu pia leo siku yao wamepoteza mchezo?
Binafsi matokeo ya leo siwezi kusema ni faraja kwa wana Simba, kwa sababu ingekuwa faraja kama tungeshinda jana, lakini Yanga amepoteza na Simba amepoteza. Kwa hiyo mpaka hapa tuone tarehe 12 nani itakuwa timu bora, si unaelewa? Tutakapokutana mimi na Yanga, hapo ndo tutajua bora ni nani.
Na msimu kwa ujumla sio tarehe 12.
Lakini kwa msimu kwa ujumla, mimi binafsi kama mwana Simba naipa credit timu yangu ya Simba
Ndio.
Sasa kwa nini uipe wakati hujaiona?
kuchukua ubingwa wa 2020. Sasa nimeiona jana ndugu yangu.
Umeiona? Hujaiona? Wewe umeiona wapi?
Wewe umeiona Yanga?
Mechi ya jana. Mimi nimeiona Yanga.
Mimi nilikuwa hapa.
Siwezi kujipa ubingwa mimi kwa sababu nimeiona Yanga.
Umeiona Simba jana? Umeiona Simba jana?
Nimeangalia jana Simba.
Kwenye TV?
Sio kwenye TV, nilikuwa hapa.
Mimi nimelipa kiingilio kuja kuiangalia Simba na nimelipa kiingilio kuja kuiangalia Yanga. Lengo la kuja kuiangalia Yanga nione mshindani wangu anacheza vipi. Si ndio? Nimekutoa hela kuja kumuona mshindani wako na kumtathmini kwamba mshindani wangu nitakapokutana naye atanifanya nini?
Kwa hiyo kiurahisi unataka kusema ya kwamba kweli
Amekutisha kwa lolote leo? Umetishika kwa chochote kwenye performance yake?
Kwenye performance kiukweli ni kawaida, sijatishika na niko tayari kukabiliana naye. Na nyie mmeona.
Tarehe 12
Niko tayari kukabiliana naye na akikaa vibaya anakula chuma. Akikaa vibaya nambuzua.
huenda wakawa wameweka mtego Young Africans.
Akikaa vibaya?
Nambuzua, sio kumbarua, mbuzua kabisa.
Wanasema wao wamekutana na mpinzani bora zaidi ya polisi Kenya ambao wamekutana nao nyewe jana, ndio maana kimetokea hiki kilichotokea.
Kwa kweli hapo umeongea point. Timu inayocheza na Yanga leo kidogo imenishangaza. Ilivyoingia nilijua ni zile timu za uchochoroni. Lakini ni wa moto. Na sijajua kama jana tungecheza naye ingekuwaje. Unaona? Ukweli tuseme, Yanga amecheza na mpinzani mgumu sana. Hata Waarabu kutoka huko kaskazini hawachezi vile. Ni kama huyu mwamba alikuwa ameahidiwa kitu. Lakini tunashukuru kwa sababu hata Yanga mimi najua ugumu wa mechi ya leo inawapa tathmini namna gani wajiandae kukabili Simba tarehe 12. Kwa hiyo wamekutana na mpinzani mgumu kwa kweli. Lakini tulitamani washinde.
Ulitamani Young Africans?
Washinde. Nitamani washinde. Unajua kwa nini nitamani washinde? Na nakuja nitamani washinde
Kwa nini ulitamani
Tushinde ili tukuweke.
ili waje kwa maneno na uwezo wote wa kujiandaa. Unajua bwana, ukishinda unakuwa na confidence. Hata wenyewe saa hizi wanajitathmini, wanaogopa tarehe 12. Ni kama sisi jana tulivyoshindwa, tulivyopoteza, kuna mashabiki, hata mimi nilizungumza nikasema baadhi ya wachezaji Simba siwataki kwa sababu wameonyesha kiwango kibovu. Sijui unajua ni kwa sababu ya hofu kutokana na performance ya timu. Lakini hata Yanga, hata mashabiki huko wanakozungumza wanaona uwezo wa wachezaji, lazima wana hofu kwamba je, tarehe 12 tutamkabili Simba? Lakini wangeshinda, wangekuja 90% na uhakika wa kumshinda Simba.
Kwa maana hiyo kila mmoja sasa anaenda kwa tahadhari ya kumwogopa mwenzie.
Kwa sasa tunaenda kuangalia fainali yenye mvuto. Kila mmoja anaenda kwa tahadhari
Matokeo haya yanaenda kuifanya fainali kuwa yenye mvuto
yenye mvuto, kwa sababu hakuna anayemuogopa mwenzake. Kila mtu anaamini ana kikosi bora.
Kati ya sajili ambazo zimesajiliwa ndani ya Young Africans, nani leo hii umemuona ni tishio ambaye unadhani anaweza kwenda kuwa mwiba mzito siku mtakapokutana tarehe 12?
Yanga mimi naona wazawa ni tishio.
Wazawa, yani waliopo kumlazi sio wazawa, wale waliokuwepo wakina Maxi, wakina, lakini naona kuna mtego pale. Mimi Yanga kuna striker namuogopa pale, Mzize namuogopa. Namuona amekaa pale afu hatujajua ni amepona.
Yure Ture,
Atule wa kawaida. Tule wa kawaida.
Hussein Zokwani,
Wa kawaida. Yaani wale ni wa kawaida.
Albert Kangandu Kwanganu.
Wa kawaida. Kwa mfano hata huyu Shalulile. Shalulile ni mchezaji mzuri, lakini amecheza, amechoka. Yaani amecheza sana South Africa. Na ndio maana hata walivyomuaga.
Babu Shauri achana kuongea naye, wewe ongea mambo yako tu ya mambo ya Simba.
Okay, sawa.
Shauri ile ya kuhusu.
Sawa, ninashukuru.
Wewe msubiri tarehe 12 unaposema Shauri amechoka, wewe umechokesha wewe.
Haya, sawa. Mwandishi wa habari ananiuliza kuhusiana na
Endelea kuzungumza.
Shauri subiri Shauri arushe mambo ya Simba.
mchezaji. Sawa. Sawa.
Endelea kuzungumza
Shauri tuulize sisi wenyewe wana Yanga.
Kwa tunazungumza, okay.
kuhusiana na hicho hicho cha
Nikiangalia
Yala muulize Shauri amechoka,
Shalulile.
ukiangalia wachezaji waliopo msimu uliopita, kwa mfano nakutajia, kuna mchezaji kama Baka, kuna mchezaji kama Maxi, kuna mchezaji kama Mohamed Hussein.
amechokesha yeye. Na sisi 12 namwambia sasa hivi amechoka.
Hao ni wachezaji ambao wana consistency nzuri. Yaani wachezaji ambao huwezi kusema tu eti nikikutana na tarehe 12 ninamfunga. Hapana.
Tayari bora wao.
Yanga kuna, yes, tunaheshimu kwa ubora wao. Yanga sio wabovu kama tunavyofikiria sometime. Ukifikiria kwamba wana wachezaji wale wale wenye kiwango ambacho kiliwapatia ubingwa 2025 26, bado tunawaogopa.
Kidogo kama tunatoka
Sawa? Tunaheshimu. Lakini ndio maana nikasema draw nani, kufungwa kwa leo Yanga na kufungwa kwa jana Simba inatupelekea kuwa na fainali yenye mvuto. Kila mtu anaenda kwa tahadhari.
Hapo ndo umenena. Haya mengine haya.
Fainali yenye mvuto.
Hapo ndo umenena.
Kwa siku hiyo anayeamka vizuri ndo
Yaani hapo ndo umenena. Unaongea.
anayeamka vizuri atashinda.
Hapo ndo kaongea point.
hapo ndio umeongea point.
Ukiangalia kwa upande wa kikosi chenu nyinyi sasa mmesajili striker ambaye watu wanasema yule sio Sime, yule ni mtanisamee. Ally Kamwe pia amezungumza leo. Kiwango chako nakizungumziaje?
Ila mimi binafsi kama mwana Simba, pale kuna wana Simba wamesajiliwa, mimi na mashaka. Ile namba 9 bado hatoshi. Ile namba 9 bado haitoshi. Lakini kitu kingine, mimi sijajua wale viongozi wanaosajili kwenye klabu yangu wana shida gani. Ukiangalia hata kocha mwenyewe ajitathmini. Kocha namna ya kuchezesha wachezaji. Mpanzu amesajiliwa kama winga, lakini tunamchukulia kama force striker, anacheza kama striker, lakini ndio maana jana Mpanzu alipotea. Wanatuletea yule jamaa Dumbia. Dumbia mimi ninasema kila siku, Dumbia ni mchezaji, sio kama ni mbaya, simpondi, ila hana quality za kucheza Simba. Jana kuna cross moja imepigwa, kuweka tu kichwa, hata mimi pale ningeweka hivi, Mwamba kaokoa. Umeona? Sasa pale ndo ina nini advantage ya mwisho, ubebe kombe lile pale. Si unaanguka? Unaweza kuanguka. Mimi ni shauri wa viongozi wangu. Tena nichukue nafasi hii kuwashauri viongozi wangu wa Simba. Maumivu ya miaka 4 tumechoka. Jamani wana Simba, msituone tunajaa uwanjani tunavumilia. Mimi sidhani kama wangekuwa wana Yanga wangevumilia kiasi hiki. Tunavumilia kila siku ni maumivu.
Sasa si hatuvumilie, umesahau miaka 4.
Viongozi sawa, miaka 4.
Si mlikuwa mnasema form 1 mpaka form 4.
Sawa. Mimi nazungumzia kwa upande wangu, sisi tunavumilia mengi babu. Kila siku kwanza klabu ina migogoro, kuna huyu jana mwenyekiti sijui mara mwenyekiti hajapewa mic.